Sasa hii ndio kashetani kanatanganya watu na hii. Ndio wanasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vyenye dhahabu na fedha, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Sasa hii ndio hakina heshima.
Kinaheshimu.
Kinatanganya watu na kupoteza kwa hiyo mcholobo. Sasa ndio nyumba yangu, nyumba ya Mungu hii. Vile unasikianga Mungu mkuu aishi kwa nyumba ijengwayo na makono ya mwanadamu tu, bali Roho Mtakatifu.
Okay.
Huyu mwanamke ndio Holy Spirit. Na ni
Hello viewers of Shiracko Media and Pasha TV. Karibu tena kwenye episode nyingine hapa Pasha TV na Shiracko. Na leo tumekuja kutembea Kakamega County na tumekuja kumpata huyu jamaa ambaye ana trend sana na inasemekana kwamba yeye ndio Mungu muumba ardhi. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye heaven. So karibu sana Father kwenye kipindi chetu ama kwenye habari zetu hapa Pasha TV na Shiracko.
Okay. Hapa mimi ni Papa wa Utatu, nilikuja kwa jina la Alfred Ndeta.
Ehe.
Sasa la kutoka mbinguni ni Third Father.
Ehe.
Sasa tangu nitoke mbinguni 1987 March tarehe 10 mpaka saa hii nimesalia miaka 38.
Mhm.
Ndio sasa nataka kuwekako nyumba yangu hapa yenye sura yenye niliwacha in heaven, mbinguni.
Ehe. Okay.
Sasa nimefika wakati nimeshindwa, na hiyo muda wote nilikuwa kwa changamoto la nyumbani, poma, mila. Vile mnasikianga mwacha mila ni mtumwa.
Yes.
Sasa nimesimamia kwa serikali, nimeona raia, Nimehakikisha eneo la mawakili hupatikana katika kampuni ya serikali ya utawala wa kitaifa.
Uh-huh.
Sasa vile nimeamkia, kwa hiyo inaonekana ninaweza pata kwa nyumba. Juu mimi si Mungu wa wajinga.
Ehe.
Pale wa mawakili serikali inaweza kunijali.
Mm.
Na lakini raia wanaishi tu kwa campaign, competition, ni kushinde unishinde. Na lakini serikali uwanga inajua kufuatilia.
Okay.
Nyumba nimejenga mbili OD ndio hiyo. Alafu imepaki D. Nyumba yangu imeandikwa God.
Mhm.
Sasa G peke yake. Ningeomba ndio hii ya mabati kidogo huko.
G haiko. Okay.
Yafaa ikuje ifunike paka ifika hapo entrance.
Mhm.
Na hii mabati hiyo paka itafika mwisho wa D.
Okay.
Sasa itasoma God.
Mhm.
Hiyo sasa naomba serikali ikiweza kunimalizia G. Na haka kanyumba kaingie vile kanatakikana. Ni nyumba inaleta mwangaza nchini Kenya kwa jumla. Tena hata Kenya itachenja China. Anwani nimeandika hivi: God is for Kenyans. Where there is great God, there is great Satan.
Mhm.
If God is a God, Kenya is the capital city of the world. A city on a hill cannot be hidden. Kwa hivyo Kenya ikiniwezea hii nyumba, hata inaweza kunipatia sura yangu, mila yangu, ambaye ni wenye imani, ambaye ni watakatifu aliye na imani.
Okay.
Wananyota ndio sasa Kenya yangu kabisa. Si mwana roho wa kuombaomba, mimi siombi. Mimi siombi, silali, sijifungii popote, ili kichwa kionekane kwa bingu.
Okay.
Penye nimepita niwaambie, sitaki kuenda tu kama mhubiri. Mimi ni wa kuongea na kufafanua. Maana ya kichwa kuonekana kwa bingu. 24 hours always, hizi miaka zote. Mnajua ni kwa nini? Yafaa niwaambie. Mimi ni mwisho wa dunia.
Mhm.
Nikiwa mwisho wa dunia, nataka niwaambie, msamaha ikiweko tu nikisaidiwa hii nyumba ikwishe na hasira ikwishe, ninaweza kusamaha mataifa kabisa. Mtu wote naweza sema msamaha ni mtu ajuaye anapenda usiku kuliko mchana, ainua mkono wa kushoto.
Ehe.
Na mwenye anapenda mchana kuliko usiku aamue mkono wa kuume. Na nitakuwa na mashahidi, yani makarani wa kuandika wa usiku na wa mchana. Sasa hapo mtu atakuwa amechakua maisha yake milele. Kama ni mchana wa milele ni kwa Kristo. Na kama ni kwa kisa la milele, usiku wa milele, hata usione mali yoyote vile unasikianga mali ya dunia itapita. Ndio kupita, haitaenda wapi? Kufunikwa na bingu. Bingu litafunika. Sasa nilikuja kuokoa wako wengine ambaye hawajui. Mimi nimejua.
Na labda hii hasira ni za nini? Umesema kwamba una hasira na ungependa utasamehea watu. Hasira zilitokana na nini?
Hasira ni changamoto waliyenipa hapa. Hata kujenga nyumba, hata pakulima, hata kitunguu nikikuambia hapa yote unionyesha hakuna. Hakuna. Nikiinama chini, usilime. Ukilima hata sisi tutalima wewe. Wanatoka huko na majembe. Ukweli iko. Walime mimi patala kama mimi nitalima shamba yangu. Na wanasema hivi, hii yote ni shamba yangu hii. Namba inasoma mimi. Hii changamoto inakuja kabisa. Niwaambie, nyinyi mnapopata sherehe mazuri tu, raha sherehe, mnajitwalia wenyewe. Na mkipata tu shida ama nini kasoro yoyote, kama changamoto, kama accident, hiyo tuachie Mungu. Hiyo tunawachia Mungu. Sasa hapa ndio changamoto iko kwa mimi kuliko nyinyi, kusema ukweli. Sasa hiyo changamoto, msamaha itatoka kwa hii nyumba hii. Ikiisha, niko right ya kusema mimi sio mwakili bali mtaalamu. Hao kwa nyinyi mawakili wote, ni nani aliyejenga nyumba kwa jina lake? Si kuandika nyumba yenyewe. Ni nani? Sasa huyo ndio tuko naye pamoja.
Okay. Labda shughuli gani ambazo zitakuwa zikifanyika kwenye hii nyumba?
Vile mnasikianga sala kuu ya Papa wenu aliye pinguni, ndio nilikuwa mimi papa, nilikuwa pingu.
Mbinguni.
Ufalme wa pinguni nilileta. Na kabla kukaribisha mgeni, mtajuaje habari yake? Ninaongea kwa ujungu kwa ajili ya hiyo. Saa hii mnanihoji nikiwa msituni. Hizo miaka zote sinaishi na nyinyi. Sasa Minister Information hapo Kakamega alikuwa anaitwa Owano Wekesa. Tangu aseme mimi ni kichwa cha nyota na mimi siishi msituni, na akasema penye ninaishi hapa area yangu wote walikufa kwa sababu mimi ni nyota kali, nimechoma wamekufa na kesha kwa matanga yao. Tangu hiyo mwaka 2002 2002 ndio nilitoka kwa kaseti. Alituma hapa watu akaniweka kwa kaseti artist. Mpaka saa hii sijakaribishwa. Sasa furaha hata itoke wapi? Saa hii mngekuwa mnaona vikelekele mataifa ingelikuwa imepata. Kusema kweli, hakuna Kenya risafu kupatikanamo kwa urahisi. Kwa sababu kuna watu makapital huku nje. Sio watu wote wanapenda shetani, mtu ambaye yuko motoni. Saa hii ikiwa tangu tu 1988 Agosti tarehe 22 ndio niweka shetani motoni. Tokea siku hiyo, ikiwa mnaomba Mungu ni huyo yuko motoni ama mimi. Riders man, yani mwenye haki akiomba tu mtu wa Mungu wa haki wa uzima ni mimi, na asiye haki anaomba Mungu wa mauti, anaomba huyo. Juu nilimfukuza kwa kiti cha enzi vile nilitoka huko. Nilimuuliza, we nani? Changu hapa. Si mimi ni Mungu. We Mungu, toka toka. Sasa kusimama hivi, mapua ikawa mrefu. Hey, wewe ndio kingi ya makalulu. Wewe ndio unapatili watu wangu kwa roho, ukiweka nini sura yako ya mapepo kwa mto. Kaenda kwa mto.
Okay.
Sasa ilifika 1988, unaona, tarehe 22 saa 2 ya usubuhi ndio nikaenda kumtoa kwa mto nikamleta motoni. Huyo ndio alikuwa safari wa mwenzangu.
Okay.
Sasa nikaanza kuhukumu wafu na walie hai, kazi inayofanyika kwa hiyo moto. Vile unasikianga wakihubiri usubuhi, Mungu ni wa maajabu, anateketeza magonjwa na mauti. Kuni sikiisha anatafuta zingine anaongezea. Mimi nilisikia kwa redio.
Mpaka nikauliza pastor, hiyo maneno imeandikwa kwa Biblia? Ati ndio. Nisimie ndio mimi, mbona mnioni? Ama macho hamna? Hey.
Pastor akasemaje?
Hey, alisema imeandikwa hivi. Sasa sana vivia tu ni wa karibu karibu hapa. Watu wa karibu karibu wamekaa kama mandeke. Kiu huwa ndeke la mtoni. Unajua hivyo? Hey, wa mbali wakija, hey. Lakini wa karibu hata wakiona miujiza mingi nikifanya, hey, kweli Mungu ana maajabu. Yaani wanapitisha kwangu macho, wanaongea kwa Mungu asiyoona.
Na ni wewe.
Hey, na unasikia amelaaniwa, amelaaniwa yule anayemtegemea Mungu asiyoona, wala anamfisha ndugu anayeona na macho.
Hiyo imeandikwa.
Si ndio? Hey, yaani umtegemee Mungu asiyeonekana na unamfisha ndugu anayeonekana, si ndio? Yesu si alikuwa dunia hii, si alionekana?
Yes.
Wenye walikuwa nafikiria Mungu aonekane, huyu si Mungu, si ndio wanapika makoti chini wakimuomba. Sasa ujinga yafaa muache. Mungu sio wajinga. Mimi sio wajinga papa. Wajinga ni watu wa shetani, kwa jinsi ujinga hutoka kwa shetani, akili hutoka kwa Mungu. Wajinga ndiye uangamia. Hey, nilikuja kuangamiza wajinga ama kuhukumu wajinga. Yeah. Hey, sasa muachane na hiyo, ridhika na pari yangu, kwa sababu vile nilitoka mbinguni na yale nafanya, niko mbele ya watu ushahidi huko.
Sasa mbinguni umeachia nani sasa?
Malaika ndio walinisifu sana. Unaenda duniani, fuata taratibu ya hapa, ikukushinda kidogo, tuko na wewe. Hii bingu inaonesha mbinguni na hapa tuko tu pamoja. Usithubutu kulala na usithubutu kujifungia popote ulipo, ili kichwa kionekane kwa bingu kwa wakati wowote, kwa sababu ndiwe mwisho wa dunia.
Okay.
Hey, kichwa hiki ndio kinawasiliana na mbingu na ndio mwisho wa dunia. Hey, aliye nyuma yangu ambaye mnafikiria tena tungojee huyo ni bingu. Mritike tu vizuri papa, ni bingu. Mtaona tena ile maneno kama mtaniwezesha, kila mtu atajua ni wanani. Mimi sitaangalia dhambi za mtu. Unapenda usiku kushoto juu, unapenda mchana kuume juu. Hiyo ndio msamaha kabisa. Hata kama mtu amenikatakata wala anafanya nini, hiyo ndio msamaha. Msamaha wa bure.
Hebu tuambie kitu kuhusu shetani.
Eh?
Shetani naye mnarelate aje naye?
Okay, sasa shetani, mimi ni kinyume cha shetani na shetani ni kinyume changu. Sio mwanadamu. Nyinyi wanadamu tunawalinda, hata shetani walinda na mimi nawalinda. Si nilikwambia nilimpata kwa kiti cha enzi hapa duniani? Si ndio alikuwa Mungu wako?
Okay.
Hata saa hii kama mchaamini mimi ni Mungu, ndio huyo yuko hapa. Si anawaletangu kwa moto. Wewe unakonjeka. Ukikonjeka huwa kwa moto. Unapokonjeka, usipofika kwa moto, iteketeze magonjwa zako. Hiyo inakuanga wakati wako upotee. Na sasa mimi ninateketeza magonjwa zako na kurenew maisha yako, na mnaanza mpya, upya. Mtu akitoka kwa magonjwa amekuanga mng'arifu, hata usimchokose. Pe yako tu kitu mzuri atakubariki. Huanga amekuwa mtu mpya. Hey, ninafanya hizo kazi kuni naweka peke yangu. Hakuna mtu unasema oh, huyu ndio malaika wako. Kusema kweli, moto naongoza peke yangu hiyo kazi. Na watu upita hapa wasema, oh, tunaenda kuomba Mungu, wanapeleka sadaka huko, wamepotea.
Sadaka iletwe hapa.
Na sasa Mungu mwingine kuliko mimi. Tuseme hivi, chukuako tu Jumapili moja, tangaza sadaka ikuje hapa West ni kaunti peke yake ya Kakamega ikuje hapa.
Yes.
Hiyo sadaka iwezi maliza hii kitu kama mchezo.
Itamaliza hekalu.
Na serikali ikichangia peke yake na Wakristo wasichangie makanisa yote, na pomoa. Kazi watafanya ni yenye itakuwa hapa. Hii ni entrance, lakini nyumba itakuwa hapa, Great House of the Kingdom. Kwenye iko hapa alama yake. Yaani mfano tu.
Makono akonako, lakini makono itakuweko. Ni nyumba kubwa mzuri kabisa. Hey, sasa hiyo ndio iliandikwa katika nyumba kubwa, havimo vyombo vyenye dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Hiyo nyumba ndio nilikuwa nimepanga hizo vitu.
Okay.
Ndio ikaangushwa na watu wasaliwa changamoto hawa. Hey, unaona? Nilikuwa naendelea, hata wazungu waniletea yako simu tu. Ya kwanza mimi kuoperate kutoka kwa wazungu. Walikuwa nakuja tu. Wasaliwa bwana mila ikaona hatutaki kari hapa. Walikuwa nakuja na makari. Hii kitu lima hapa, panda miti, hii miti ndio ilikuwa parking and roundabout na pahali pa kutengenezea udongo. Nilikuwa nimeanza tayari kazi kama yenye niliwacha pinguni kwa nyumba kubwa.
Okay.
Sasa ndio ninataka niweke hapa na nianze kazi, nipate wafuasi ambayo wanachuwako, wanaonako mbele. Sio kuona tu komelea urembo, ndoa. Hiyo vitu ni vya dunia bwana. Yeah. Hiyo ndio nataka iendelee, hiyo mradi na iendelee. Mataifa itajua kwa sababu hakuna mjengo kama hapa. Hata tukienda kwa Chinese, kwa China, sidhani utapata maskani paka kama kangu. Na hiyo ndio kuleta ufalme wa mbinguni hapa duniani.
Na una mwanao Yesu, kwa sababu Bungoma kuna Yesu pia kule, anasema kwamba yeye ndio Yesu.
Nilikuambia namna gani? Yesu si mwana wa Mungu?
Yes.
Angelikuwa mwanangu vile escort inakuanga na safari rally. Huyo ni nini? Escort. Yesu akiwa na mimi si Yesu. Nilikwambia mimi ni Yesu.
Yes, Yesu.
Mimi ni papa yake. Na nikiwa papa yake si really really Jesus. Unamjua Jesus? Hao watu wanafanya mchezo hao. Yeye ndio ananipa hii masomo. Hii masomo mimi ni class 4. Yesu wa Tongaren ndio ananipa hii ni mwalimu wangu hii. Yesu yuko. Hao nakwambia ni ma escort.
Okay.
Ya. Mapanya mingi hawachingi bishimo. Wanaweza kuambia siku alitoka pinguni.
Asemi?
Na anatawala shetani motoni. Wacha nikwambie sasa. Hako na malasi.
Sijui kama ana malazi.
Mtu asiyelala ni mtu gani? Haya, anafungia hii. Wacha nikwambie. Sasa agano lililoniteua mimi, si ndio? Unasikia tu mzuri. Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kuziweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote, mema na mabaya. Si unasikia? Ndio mimi.
Okay.
Nilikuja 1987 March 10 saa 7 ya mchana, si ndio? Mwendo wa saa 8 nilikuwa nafika jiji Nairobi kwenyewe Kenya Pass, mfano wa Simba. Juu nilienda na style ya Simba. Tena nilianzia tu kwa serikali yenyewe. Nimeraua mtu wake nini kwa uso, amefika huko madamu ime chini.
Imejaa kila mahali.
Sio kila mahali. Hapa penye nilimpikisha makoti ndani ya kari hapa. Ninamwambia hii kari hailipwi na mtu. Imepepa Mungu na ni kari ya serikali, kampuni kubwa ya kitaifa. Hakuna kampuni ipitayo ya Kaisari utawala.
Mbinguni ulikujaje? Ulikuja kwa ndege ama ulishuka namna gani?
Hey, mbinguni ushuka na unashukia kwa mwili. Hata wewe unaweza kupokea wa mbinguni sahi na ukabadilika. Ya. Inafikanga paka kwa kivuo na inapatili hali yote. Sasa mwili inakuwa ni nyumba yako. Ukiingia hapa kwa mwili wako mwenye ulizaliwa na mama, unaingia kama vile unasaingia hii nyumba.
Okay.
Hey, auone ati oh, ni mtu nyumba. Hey, na nikaingia na nikaanza hata kukuja tu kukanyaka chini kwanza tu nilitukana mama. Na nilikuwa na roho mke wangu, ajua mimi ni bwana wa roho. Roho usiku wa dunia hii. Sasa aka hey, wewe bwana, mbona unatukana hivyo na wewe ni mheshimiwa dunia nzima? Sasa, na unaona hii mawazo? Hii mawazo.
Oh, kweli ndio unakuja kusafisha sasa. Na usafi wa hiyo maozo ni teketeza la moto. Sasa kwa mengi tuwache. Wache tu neno la kwanza. Mimi nilikuja kuondoa laana ya kwanza iliyosababisha uharibifu kwa kila kiumbe dunia hii, hata yenyewe. Hiyo laana ilikuwa hivi: na watuma duniani, musae mchase dunia, mutaishi kwa mavumbi, mtakula kwa mavumbi, kisha mtarudia mavumbi. Mambo ingine yote tashisha ambayo mnaona hiyo inatoka kwa hilo neno. Hiyo ni laana. Na nilikuja kuondoa aje? Kunaanzia kwa wafu. Mtu akufa, mwili umekufa. Na kiumbe chochote, hata ikiwa paka, hata ikiwa umbwa, ikufe, ionekane itupwe, si ndio? Usitupe popote, wala kwa choo, wala usiweka hapa shimo unaweka. Hiyo ndio vikwazo vinakuja kila njia, kila njia.
Ni vibaya.
Hey. Sasa vinarutianga topa. Sasa hii agano nasema hivi, teketeseni kinyama cha wafu kwa ilani isomaye kwamba kwa kuwa damu na nyama havita urithi ufalme huu wa mbinguni, naam, ndio viharibikavyo viteketezwayo motoni na kutolewa katika utumwa wa uharibifu wote na kutiishwa chini hata viingie katika utukufu wa Mwana. Hiyo ndio shairi ya kusoma na kutumbukiza chini, hata kama ni maiti, mtu aliyekufa.
Achomwe.
Hey, na sio bure tachomwa tu hivyo. Hata tafuta kuku kote ama kuku hata kama ni mbili weka ndani, ama chakula mzuri unaweza kulako, si ndio? Hata kakiwa kamndama, fanya unatumikia Yesu, kwa sababu litimiza aje miili ziharibikazo sitamezwa na miili zisizoharibika. Pia limeandikwa. Wajua mimi nafuata agano, mimi sifuati watu. Hao watu ni makondoo, sisi ndio tunastahili kufundisha. Hey, umeona limeingia hapana ama hapana? Hiyo ndio usafi wa kimataifa, kuteketeza kinyama cha wafu. Na vitu nimetaja tu hii, iwe umbwa, iwe kuku, imekufa mauti mbaya ambaye haiwezi liwa na mwanadamu. Hiyo hata ukiteketeza tu bure ni sawa.
Okay.
Kwa sababu hiyo magonjwa haiwezi kudhuru wanadamu kupitia kwa hewa. Ni kidogo. Yenyewe itachilunga, si ndio? Na lakini vitu vingine kama haviliwi, umbwa, paka, nini, tutakaa tukiseti vile tunaweza teketeza hiyo vitu, tutamaliza shetani dunia. Juu hata shetani ambaye niliweka motoni nikapaki peke yangu kama safari rally, si ndio? Saa hii haitwi shetani, haitwi Mungu, lakini Mungu wa mauti.
Anaitwaje? Okay.
Alikuwa Mungu wa mauti, lakini ni Mungu. Sasa mtu anasafisha dhambi zako na kurenew maisha yako, unamuita shetani?
Okay.
Moto umemaliza dhambi zake, sasa ni Mungu. Wanayoleta ni kashifa, wakileta vikwazo mingi mingi, changamoto, ni wenye mnapanda kwa ardhi kila wakati. Oh, jamaa amekufa hapo, hata si kwa lini, hata si kwa kesho. Huyo hao ndio wanaleta vita kwenu. Lakini wangu hata ukileta na namba ngapi, mwenye power aina ngapi, huyu ni Mungu tu kivyake.
Okay.
Kama maombi yako unaomba haimfikii, inanifikia. Kama hainifikii, inamfikia. Wawili, hakuna Mungu mwingine juu muangalie. Kilichobaki juu na malaika na moto, pingu. Pingu ni moto. Unaona? Ndio imepaki. Sasa kukucha kufunika dunia ambayo ni mwisho wa dunia, wenye wanachakua tu wanapepa kushoto kwa sababu wanafikiria starehe wanayo husika nazo usiku ndio zitaendelea kukua. Hakuna. Hakuna. Vile utajipata peke yako hautajua. Hata kama umejenga kwa mlima, vile utajikuta kwa mto hautajua.
Okay.
Ukiangalia kwa milima utaonanga tu kama moshi moshi kama manyunyu imezingira milima.
Milima.
Na utathubutu kupanda kwa sababu force of gravity itakuwa imewashikia tu kwa mto. Mto ndio hii na wewe huko.
Okay.
Hata nguo hutakuwa nayo.
Sasa mtu anachitanganya ile starehe napatanga usiku, sasa nataka nipate limited. Unaona? Wengi wanafikiria kwamba usiku ikiendelea tu imandeni naweza cheza muziki hata wala naweza sherekea kwa sasa. Na lakini wakati huo chashi itokayo kwa bingu talianga tu na kusaka meno. Haki walai. Ni huruma inayofanya mtumwe anatuma hapa duniani kupendua roho za watu watoke kwa upotevu. Sio ni ushenzi. Anakufia dhambi zenu.
Nina swali, acha nikuulize. Kulingana na maandiko tumeona kwamba kutakuwa na siku ya kiyama. Sasa siku ya kiyama itakuwa lini?
Kinyama.
Ile siku ya ambayo Yesu atarudi, hivyo ndio inasemekana kulingana na maandiko. Alafu dunia itakuwa ni kama imeisha. Kwa hivyo itakuwa lini?
Okay. Sasa unaona hii jua. Unaona hii kitu inawaka juu ati jua hii. Hii ni taa ya Yesu. Kukuja kufunika ndio nasema atakuja afunike. Ukingoja akuja afunike, hautaona vile utafika kwa mchana. Mimi ndio nitateua hii nyumba ikwishe, nianze maajabu hiyo. Nianze kufanya hiyo competition. Mwenye anapenda usiku, mwenye anapenda mchana. Kwa sababu hiyo naye ni msamaha kubwa. Sitaki kuona tajiri wala maskini. Chakua lako.
Okay.
Chakua lako. Hiyo ni mbaya kweli. Jesus huyu. Enga ndio kesho niende nifanye nini? Ndio niweke shetani motoni, si ndio? Ilikuwa 1988 August tarehe 21.
Hiyo ndio siku uliweka shetani motoni.
Ya shetani motoni 22. Hiyo siku asubuhi nilikuwa natokanga na nyasi nimewasha moto, si ndio? Kwa hiyo mwamba iko hapo imefenziwa yenye natengenezeanga, nilikuwa natengenezea udongo. Sasa udongo hiyo mwamba nyasi huku mingi na nimewasha hapa, nyumba ilikuwa hapa karibu. Ninaenda ninacheza, ninapika pinja, kaimbo kazuri hapo kwa mwamba. Nacheza nacheza. Jua linachomoza, nikifanya nini? Moto wangu umelipuka hivi.
Okay.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nilikuwa tu nataka kuwasha tu nitoke. Jua lilikucha tu kwa nyumba. Wajua kalikuwa kanyasi. Ikachimaka. Yaani hata huku jua hapo kuna nyasi. Ikachimaka tu round vile unaiona hivi. Na mimi nimekaa kwa kitu tu cha enzi nakuja hapa.
Unashuhudia.
Hey, sasa ninasema mimi nimekuacha hapa. Tulikuanga na yeye tangu nakwambia, takwambia. Sasa nimekuachia hapa. Nataka uwashe hapa moto wako. Hey.
Sawa.
Akasema nakuacha hapa. Nataka uwakishe hapa moto uangaliane na juu. Vile ulivyo unaanza hivi nakuanga na wewe, lakini nimekuweka hapa permanent. Uwashe moto huu mwekundu na nitakuonyesha vile utatumika. Kazi itafanyika pamoja hata na yangu. Tutakuwa pamoja. Hey, iangalia na juu. Kazi itafanyika, hukumu itafanyika hapa na juu. Kwa hivyo ninayofanya hapa hata kwa jehanamu hata juu inafanyika. Hey, na ikafanya hivyo na ikaishia.
Okay.
Ndio niko hapa kwa masharti ya Kristo. Mtu kujiita Kristo bwana, mkemee papa.
Kwa hivyo yule jamaa wa Bungoma tumkemee.
Mkemee. Anaweza kuambia taratibu ile anatoka na yale anafanya. Na si imeandikwa hii. Hey. Sasa alikuwa Yesu mwisho aliongea hivi, si ndio? Achaye nyuma yangu ataitwa Papa. Naye atahukumu ulimwengu hukumu wa moto. Na lolote atakalo nena lazima litakuwa. Si ni mimi?
Okay. Kwa hivyo hayo ni maandiko ya Biblia.
Ama mimi si? Hiyo ilikuwa maandiko aliongea.
Okay.
Na alikuwa anaongea tu. Alikuwa na karani akaandika. Si Yesu alikuwa na karani? Hey, mimi saa hii sina karani. Sasa class 4 utimize mambo yote kweli? Sina karani, sina mlinzi wowote, sina mtumishi.
Na ungependa karani akuje akusaidie kazi?
Si ndio? Si ndio? Ningependa hata security. Sasa president analitwa na security. Sasa anakaa tu kwa nini inji moja? Governor si ni county tu. Na mimi ni katika mataifa.
Ama Mungu ni katika ni wa wapi?
Mataifa yote.
Hey, yapasa ulimwengu nzima. Mbona sina security? Hiyo ni jukumu kubwa sana. Yeah. I'm different for the people. Yeah. Why am I staying alone one? Even angels is securing for my life one. Mimi nalindwa tu na malaika na Jesus. Sio ni mwanadamu.
Okay.
Na vile ninaamini kwamba eneo la mawakili hupatikana katika kampuni ya serikali ya utawala wa kitaifa, mbona hamwezi kunisettle bwana? Hey, nisettle.
Na labda una familia?
Familia ni? Familia ni? Familia ya kusaliwa. Nani anaongea?
Ni Mungu.
Hey, Mungu ana familia.
Mungu hana familia.
Familia yangu ama tuseme mila yangu ni wenye imani, watakatifu waliye na imani ya kuona ndani, kwa sababu Hebrews 11 inasema hivi, imani ni bayana ya kuona vionekanavyo na visivyoonekana.
Okay.
Kwa hivyo, kwa imani, kwa mwenye imani vyote viliwekwa mbele yake avishuhudie na kutoa ushauri. Mimi sichaonako mtu wa imani ambapo anaweza kuona kila kiumbe wala anatoa ushauri. Sasa ushauri wangu nimeona kama mwenye imani peke yangu nimejifunzia kwa mimi mwenyewe. Kuna kitu mmeweka kitu kingine, hiyo kitu ni makuku. Na mmeweka kwa ngano yangu njema. Kinaitwa kaya. Tuseme tu pangi. Hatuwezi kusengenya. Hiyo pangi ni nini? Hata Wajackoyah mnasema anaweza kuniambia pangi ni nini? Ukijua hii dunia ya maji ni ya Roho Mtakatifu, ninakupongeza na ukweli, si ndio? Na huyo Roho Mtakatifu anaishi kwa mmea gani? Anaishi kwa mmea gani? Ni ile hiyo kitu mnaita pangi ndio inasukua nyota. Yaani mnataka wanadamu wote hata mawakili wawe mafala wa kuenda anga kwa waombaji. Mimi siombi. Sasa mtu akifunikia nyota yangu hati niende kwa Peter Manyora. Hiyo kitu hakuna. Kaya inasukua hiyo mpaka nyota inang'ara, unaona mbele. Ndio anatumikia. Inasukua, inaogopesha shetani kabisa. Sasa huyu ndio nakwambia aitwi shetani. Hey, moto umesukua, dhambi zote zimeisha. Vile alikuwa tu malaika mzuri wa siata aliyekaramia ujenzi wa milima kama kuchenga mikuu za pingu, kwa kuwa pingu liliumbiwa hapa. Alifanya mbaya? Alikuwa malaika mzuri bwana. Kazi unafanya tu ya kivuo, huyo ndio anakusaidia. Kwa hivyo ni mtu wa kukataa. Alafu mwenyewe sio vitu mnapanda panda unaharibu akina Yesu wa nini huyu. Hey, mwenyewe. Sasa inastahili hivyo nipate hivyo vile naongea, nipateko security.
Okay.
Kwa sababu hii ni kama mmenitupa. Mnanihoji nikiwa msituni. Nyumba yangu ndio hii. Ingine hiyo sakati mchawi ndio alijenga.
Okay.
Alitumia kijana wangu mmoja iliyosalia sasa mmoja tu ndio alileta china papa. Bure ningekuwa tu kama Yesu nasema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa wana wa Mungu tungekuwa wangapi? Tuwe tu wana wa Mungu. Si Yesu alikuwa tu mmoja na papa yake mmoja. Papa ndio huyu. Yesu ana kazi yake. Sasa huyu shetani uchungu umekusha kwake wa ujinga kwamba moto ndiye uliowekwa akiba kwa kumaliza dhambi za dunia hii kwa teketezo kali na kuvifanya vyote vipya. Hiyo tena ni agano. Dhambi zimekusha kwake papa. Hata wewe ukiwa mgonjwa, sina kushanga unarudi. Ya. Yeye pia amerudi tu malaika. Wasi hata mzuri vile alikuwa. Hana ubaya. Mkikubali tu tuanzie tu Kenya kung'arisha. Hata mataifa mengine watapika makofi, hakuna risafu itaonekana Kenya. Tutaenda moja kwa moja. Usalama utapatikana hata accident yote. Hakuna. Mnasemanga ajali haina kinga. Mimi ndio ninakuwa na kinga ya nini?
Okay.
Ya hiyo accident hiyo. Hey, hii vitu mnaweka, pusi limekufa hapo. Peleka kwa choo, litarudia paka litakuletea siata. Ona huyu.
Huyu ndio historian. Wewe kuja ongea. Sasa maneno mengine miujiza ndio inastahili mnuuliseko kuhusu hii kazi. Huyu ni historian aliandikako story aliyeona kwangu.
Wacha ataongea. Labda hebu tueleze, naona kuna kitabu umekiandika hapa. Labda tueleze ama uelezee mtazamaji kina nini?
Sasa hii kitabu nilipokucha 1987 nilianzana na kitabu ambayo ni Agano la Tatu linalohusika na usafi wa kimataifa. Halafu 88 nikaanzana sasa na hukumu kwa mkono wa kushoto, kuhukumu wafu na walio hai.
Okay.
Wafu na walio hai. Halafu ndio kazi inaendelea.
Sasa kina nini? Naona pia michoro ziko ndani pia.
Michoro iko ndani. Michoro ikiwa ndani hivi hapa nimeandika, ndio nimeandika eneo la mawakili. Yaani asiyojua maana ya utawala anafananishwa na mbegu iliyoanguka barabarani ikaliwa na ndege. Unaona? Hiyo ni agano. Haya, eneo la mawakili hupatikana katika kampuni ya serikali ya utawala wa kitaifa. Haya, bali mtawala wa kitaifa. Na mimi sio mwakili bali mtawala, mtaalamu wa kushauriana na kila kiumbe kilicho na uhai.
Ukiendelea naona kuna michoro pia kule ndani. Kuna mchoro fulani umechora katuni hivi kibonzo. Labda ueleze.
Sasa sinaaka tu nimalizie alafu niende.
Sawa.
Haya, je, ni halali hivi? Nastahili kukataa uchunguzi wa kila wakati na wasio mila yangu waliye na imani ila elimu tu? Haya, Kenya hii miaka niliyomo 38 bila kunitambua kuwa bwana wa roho. Nilikuwa naendelea, si ndio? Kwa naendelea. Sasa nilikuwa naendelea hivi. Ningesema hivi, habari yangu ichunguliwe kwa supabawa waliye na ujuzi wa kutawala mataifa badala ya Kenya, waliye na ujuzi wa kitaifa moja tu, kwa sababu Mungu sio wa nchi moja, ila ni katika mataifa. Ndio nilikuwa naendelea hapa hivyo. Ya.
Na kuna mahali ulikuwa umenionyesha umechora shetani mahali.
Tuende. Ya. Utaona hapo. Hiyo utaona. Hiyo pika picha, si ndio hapa? Hiyo imesema where there is great God, there is great Satan. Court is for Kenyans. If court is a cult, Kenya is the capital city of the world. A city on a hill cannot be hidden. Hapa ndio hao mawazo. Basi nikiwa hivi kuwa nyota ya kimataifa, naam, niko macho ya serikali ya utawala wa kitaifa katika imani. Kwa nini mwanitupa ndani ya wajinga wakinitenda jeuri kwa jinsi ya kuniua? Welcome and see great God and great Satan. I'm God this way and is a great Satan.
Great God and great Satan. Okay.
Do you know the action of this guy Satan? Huyu sio wa moto. Mimi niliumba kitu kionekanacho na kisichoonekana. Shetani asiyeonekana ndio mwenye hii utupa ambao ni wa serikali.
Serikali.
Na kuna wa moto, huyo ni mdisiplini kama Mungu. Sasa huyu ndio amepaki kuwa shetani wa kutishia maisha yangu hii, kujaribu. Shetani si wanajaribu mtu wa Mungu, si mnajua hivyo? Ndio huyu kunuuzia kwa shamba mara mbili, na anauza penye alikuwa, sio nimempa, ni kwa yangu yote.
Mara mbili.
Anauza na anaenda. Unaona kiwango alizuiamu nastahili hata tuende mahakamani tujue ni nini. Must update, kwa sababu mtu akikuuzia kwa ardhi yako wala kunyang'anye ni maisha. Kwani niende tu msituni mwenyewe niishi bwana? Mungenipata kwamba niko wapi? Si ndio ninamaanisha? Ameniuzia na ameenda tu vishiri hapo, si ati amepotea. Hako.
Kwa hivyo shetani ni mtu ambaye ako tu hapa hapa, ni jirani yako ya.
Shetani wa Kaisari ndio huyu aliyeniuzia kwa shamba. Lakini aliye motoni anaweza kuniuzia kwa shamba. Huyu atoke kwa moto hapa aniuzie kwa shamba. Sasa aliyepaki ni wa Kaisari. Vile imeandikwa shetani atafungwa gerezani. Ama hiyo ni sheria? Mtoto aseme papa tunauza hii kitu, sema uuze uchukue pesa uchengee nyumba. Sasa mimi haya wachukue ni mingi kweli. Pesa utafuta pesa, si ndio? Mimi haya naweka sign, ya naweka. Anachukua mwenye ninahusia, anamwambia tumia mimi simu, nini pesa. Huyu mtu ataenda hata kwa msituni kumalizia. Na ujue hata hana simu. Yana anamwambia pasipo mimi na anamtumia.
Okay.
Sasa huyu anaitwaje? Kwa lugha yenu tu ya Kaisari anaitwaje?
Ni kama shetani.
Huyo sio chambasi. Alafu mwenye alinunua ananunua kwa mali, mwenye alinunua mali ya wizi, na mwenye aliuza aliuza mali ya wizi, kwa sababu sio yao, ni yangu. Inasoma mimi Alfred Ndeta, hiyo namba ya hapo. Hiyo kesi watanishinda baba.
Lakini haya ni hizi ni vitu za duniani, mbona wewe usiachane tunazo tu?
Niwachane niende tu niishi. Ni shamba ya kujenga bwana.
Yeah, uende tu miguu.
Hiyo ndio nimesema mkuje na mtu wa imani bwana. Hey. Sasa bila ardhi nirudi nichenge juu. Vya dunia niwachie vya dunia. Vya dunia niwachie nani? Na mimi ndio Mungu wa dunia hii. Ya, hapa ni kwangu. Ya, serikali inisaidie nipike vita kwangu. Sasa nisipopita kwangu, walete ndege ingine kwa sababu yenye nimeleta inirudi. Wanipandishe ingine. Ya, napika kwangu.
Okay.
Siendi kushambulia Mungu mtu ati toka hapa nijenge nyumba ya ufalme. Ni kwangu. Mbona nisaidiwe?
Okay.
Nimewaacha mara mingi, ni miaka mingi wamekula mara ngapi kwa hii shamba bila mimi. Mimi nalima wapi? Sasa umuhimu wangu ni kujenga tu. Sina haja na kulima. Nilime ni hii miaka zote nalima wapi? Na sinaishi.
Unaishi?
Mimi na ujuzi wangu, niandikie mtu sign writer nini nini. Kidogo tu ninakaa.
Okay.
Na lakini sasa nataka kupostiwa. Ni kwangu. Hakuna mtu atasema toka kwangu. Hey.
Kuna swali. Okay.
Yeah.
Na labda rasta yako imekaa miaka ngapi? Ni yako tu ama ya kubandika hii?
Ni yangu niliweka 1980 2016.
Oh, uliweka 2016. Yeah. Miaka karibu 10, 9.
9 hivyo.
Okay, labda ina nguvu fulani
Ina nguvu. Rasta ni nguvu ya imani.
kama ya Samson. Ule wa Biblia ule.
Basi kama Samson.
Okay.
Hii rasta ina manufaa sana. Sasa rasta tuambie, niwaambie kwa maneno.
Hebu tuelezee kuhusu mchoro.
Maneno ya rasta nimwambieko. Kwanza tuanzie tu kwa kaya.
Yes.
Ndio ya marasta kamili. Tuanze hivyo. Haya. Kaya ni roho wa moto ambapo ni mlinzi wa utongo. Ndiye malaika mpatanishi wa watu wa Mungu, kwamba muenende kwa adabu, mchaswe vinywa vya simba. Hao hamjui mme aliumbwa na manyoya mingi. Kwa hivyo mme anayokata ndefu ama nywele uchirembesha kando na imani. Unaona? Hey. Kwa hivyo rasta hata astahili kuingia kwa nyumba ya vileo. Ya, imeandikwa hivyo. Rasta man astahili kuingia kwa nyumba ya vileo. Rasta ni mtu wa vya moto. Hey. Hata imeandikwa mwenye imani hula kila kitu kwa kuwa Mungu amemkubali. Kwa hivyo mambo ya kaya inafanya mpaka niseme watawalaye taifa wasitawale peke yake yao. Na wenye imani wawemo watachulia viini vya shetani wakiteketeza.
Na lakini hao wenyewe hawajui viumbe, wanajua tu watu, tena hao watu visasi. Mimi ni kiumbe, hata ukimulika hapa, huu sio uwanja wa visasi, bali viumbe. Si nimeandika hapa? Sasa mimi ni kiumbe, si unaona paka mnajifunza kwangu kitu. Na visasi, si mko nao vingi, waliosaliwa, si mko nao wengi, ni kama nyinyi tu.
Sawa.
Lakini mimi paka ujifunze kwangu, niko tofauti na hawa watu. Kwa hivyo inastahili mjifunze na mwenye imani kiasi kama mimi, anaweza kumwekea amina. Juu mwenye imani kabisa, hata muombaji alisema, mtu alienda na nguo yangu kumuonyesha, hey, jamaa huyu alikuanga tu wetu, amepatilika, ana pawa ingine, anaonekana mhatari. Omba kwa hii nguo ujue yenye nilikuwa nafanyia chichi ndio nikapatilika. Huyo prophet yuko akamwambia, wa huyu ni mtoto wako Kitinda, ni mwangaza kubwa, hata mimi uliotafuta hapa sikaribii. Mimi mwangaza wangu ninafanya kazi hata na vitu unaona papa, vitu ya msituni, niwaambie vifanye viende. Unaona, miujiza nimefanya kali, nitume kitu tu ya msituni iende imalizie mimi kazi nimefanya kwa mwanadamu, vimalize alafu viende.
Okay.
Hiyo udahala yafaa niwaambie, mwenye amepita huyu ndio historian alisema, na amemandeni na ndoa. Uwezi kusema unaamini Mungu, unafanya kazi ya Mungu, unafuata Mungu na uko na ndoa. Ndoa nini? Ndoa ni kazi tu, kama mnaweza kufanya kazi ya Mungu ama ya kazi yangu. Ndoa unaweza kuniona na mke hapa?
Sijaona.
Ya nini? Ya nini wakufanya nini?
Lakini ulikuwa naye wakati bado ulikuwa mwanadamu.
Si ndio?
Alafu ikawaje ndiye akaenda ama yuko wapi?
Si ndio nilishikilia sasa ndoa ya Mungu, ndoa yangu ya kimungu sasa.
Mhm.
Nikawaachia watunia waendelee.
Mhm.
Hata mke wangu aliyezaa mtoto mmoja huyu, nilikaa naye kusaliwa tu pap,
Mhm.
kusaliwa tu huyo mtoto na wachana naye.
Okay. Akakuachia mtoto.
Unaona kama sister sasa hakunako vitu tena. Oh. Sasa nishike njia na kuhapa hivyo, si kuwa tu ndio nimeteuliwa tu. 1987 Januari tarehe 2 ndio nilizaliwa kama mwana wa ufalme, ndio nilikuanga na Yesu kama Yesu sasa. Maombi nilikuwa naomba mpaka hata dunia ikatetemeka siku nyingine. Maombi. Hata mke wangu huyo ndiye alianza kuambia wanawake wenzake, mimi naishi na Mungu, sio na mwanadamu. Kwa sababu nilikuwa namwambia kitu, simelala naye usubuhi, namwambia enda kwa fulani, ukipata kama angali mzima tu, ako tu mzima, enda tu na neno tu umuombe hata moto. Kama ako mzima ukuje nielezee, sitakuwa ni Mungu kamili. Akisema akienda anasema limuusa moto anipe hata vijiti kiberiti. Anasema hata hawezi kuamuka.
Okay.
Unaweza fikiria mtu ameweka makaa ya moto hapa, aamuki. Yaani mimi nilikuwa nimemwekea vile unaonanga watu wa Msambwa vikanda uchawi uchawi, hata anakuja kuninyonga, nimemchapa nimemfukuza kama umbwa. Sasa ameniendea kwa mkanga.
Anaendea Mungu kwa mganga.
Sasa nilifanya tu hivi, makaa ikatoka kwa kichwa hapa ikaanguka, nikamwekea kwa mabeka. Ai! Anasimama mbio. Sasa niliambia mke wangu nikisema huyo ni mgonjwa. Kwa sababu nilianza tu kuona mwangaza hata kabla 1987 Machi kama haijafika. Nilikuwa ningali tu muombaji ona.
Okay.
Mpaka akaanza kuambia watu, ai, huyu bwana wangu ni Mungu, hata sio mtu.
Mhm.
Yaani ananiambia kitu tumelala naye kuzungu. Hivi hivi hivi. Na naenda alipitia wapi akienda? Ndio maarifa unaweza kucha kwa wewe. Mungu anaweza shuka ama malaika mzuri kushuka kwa wewe ama kwa huyu na anabadilika. Ujasiri. Hii macho inatanganya watu sana. Kusema kweli, hata nikiongea yafaa hata ufunika macho ndio utaridhika vizuri. Kwa sababu hii macho inaona mwili na sio mimi. Hii mwili ni nyumba yangu, si nilikwambia?
Yes.
Neno ninakwambia ndio Mungu. Juu Genesis inasema nini? Hapo mwanzo lilikuweko neno. Na hilo neno lilikuweko kwa Mungu. Na hilo neno lilikuwa Mungu. Umeridhika?
Yes. Na nilisikia pia kwamba kuna Jehanam pia uko nayo karibu.
Iko hapa.
Jehanam iko hapa.
Iko kwa kasakati aka.
Aha. Nini kinafanyika kule kwenye Jehanam?
Siteketezo liko. Si nilikwambia nateketeza magonjwa na mauti. Kuni zikiisha naongezea vile utangazwa.
Okay.
Ya. Hiyo magonjwa ni ndio magonjwa yako. Magonjwa yako na kurenew maisha yako. Situvitako hapo hivyo. Hey, na mauti.
Tutaenda unionyeshe pia hiyo Jehanam tuone inakaaje.
Haya tuende basi.
Tutaenda tumalizie tu kwanza.
Tutaenda. Ya.
So tunapomalizia hii interview, labda ujumbe gani uko nao kwa mapasta hapa nchini?
Kwa mapasta. Sasa mapasta hao wafaa nikiongea habari waoneko nyumba hii ndio wasitastuka.
Okay.
Kwa sababu nao wamepeleka misisi zao za kumandeni habari yao ya kawaida ya ulimwengu. Juu mapasta hao nimewashika na ubaya. Na hakuna wakati mimi huonekana kwa kanisa kutoka tu siku hiyo. Nilikuwa ningali naomba kiasi na watu wakatoka Kawangware kucha Kikuyu kwenye nilikuwa naishi. Nikapata kwa nyumba wamepika sako. Sako. Pastor yuko karibu katikati. Wamepika makoti. Tunataka tuombee huyu jamaa wetu, siku hiyo alikuwa na wanamuita namna gani? Ametunyang'anya watu kwa kanisa letu, limepaki bure. Tunaomba Mungu anayesikia tumsikie, kari limepita na yeye awache maisha kabisa. Sikujibu. Ninyololo tu. Nikasema mambo ya kanisa kuishi. Inamaanisha kama tuka iko hapa na ingine mwingine afungua hapa, utafute kumuua. Na ni mtu wa Mungu, imagine. Sasa hawa watu sio wangu. Niliangalia nikasoma hiyo ni biashara wapewangu sataka. Na hawa watu wengi waliowacha hapo. Ama vipi? Sio wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi mkiweka imani ati makanisa ni watu wa Mungu. Tena hao wako tayari kusema kaya ni madawa kulevya kwa sababu inachukisa mapepo zao. Hey, wanaroka, uchawi yuko hapa.
Okay.
Sasa hao walikuwa wanaomba Mungu, mimi ama aliye motoni wa mauti yule, Mungu wa mauti. Ikiwa naweza fanya hivyo na kweli kari lipite na huyo mtu. Si ameomba Mungu wa mauti?
Kweli.
Aliomba mimi kweli?
Hakuomba wewe, aliomba Mungu mwingine wa mauti.
Halafu wa mauti mwenye iko kwa moto hii. Sasa hao wanaomba huyo mtu Mungu. Mimi siwezi kuongea. Kabla kusimama imara, wanakemea hiyo kaya kwa sababu inaokopesha mapepo. Kwa hivyo hao ni mapepo.
Okay.
Wewe ukichukia kaya, mimi naona wewe ni pepo. Juu mapepo ndio inachukizwa. Nachukizwa na kaya.
Kaya ni nini?
Kaya ni pangi. Sasa wajawi wanaishi kwa hii mtu hii inatoka madamu hii. Inatoka tamu kikata hivi. Hey, tamu kali inakuanga ya wachawi. Ukisikia huyu jamaa na tamu kali ni ya wachawi, inatoka hapo.
Okay.
Ndio kwa vile naye roho anaishi kwa mmea. Na kuna wengine hata shetani kuna mti anaishi ndani lakini haiko hapa. Mpaka uende kwa mshukuru.
Ndio upate penye shetani anaishi.
Muti mwenye anaishi ndani.
Okay.
Kila mtu, hata wewe uko na mti wako unaishi ndani. Hey, hii mmea ndio kwa sababu ilisema nyinyi watakatifu ndio mtahukumu ulimwengu. Hawa mjui ulimwengu utahukumiwa na nyinyi. Na angalieni msije mkahukumu malaika.
Okay.
Sasa malaika mkianza kuhukumu mimea niliyoumba hii imekosa nini? Hiyo malaika iko ndani.
Kwa hivyo wasihukumu kaya kwa sababu ina malaika.
Si ndio malaika wa dunia hii? Mungu wa dunia anakaa hapa. Na mimi nakaa kwa hii lubambo hii, lubambo hii.
Okay.
Imesolo sola hata ikachinga ndio kalikuwa na sola na ni kwangu. Unaona? Hii lubambo unajua? Na Yesu anakaa kwa mkuyu.
Na mkanga anakaa kwa mtu mwingine anaitwa Mwololwa. Naenda hivi hivi Mwololwa, si ndio? Yaani anaweza kufanya pomo lako lipotee, lipotee hata mtu akisema ulikuwa naishi hapo.
Okay.
Na mchawi naye ni uwivu. Taifa ambayo linahalalisha wachawi ni maskini, kwa sababu mchawi hataki maendeleo ya mtu. Labda hiyo yake, na lakini ya mtu mng'aro wa mtu na maendeleo hataki.
Hataki.
Na aliyesema kaya ni madawa kulevya alikuwa amekaswa na msokoto wa tumbo, kwa sababu kaya ni vya moto vinahalalisha kupanda mlima, naenda kwa kichwa hivi.
Okay.
Haya, na pombe ni moto wa muovu. Wajua maskani pa muovu, yani mashetani mengine ambayo unapanda, unajua maskani yao kabisa ni majini mpaka kwa bahari. Sasa na pombe inateremuka inahalalisha chini, si ndio? Sasa inatakana hivi, kitu ambayo nataisha kwanza kikubwa ni kuweko kwa makono ya walinzi, kwa sababu nina hakika nilipokuja nilikuja kwa makono ya walinzi, sio raia.
Ehe.
Nairobi tena kwa serikali. Na hata mkitangaza itasikika. Walinipa free self insurance. Nilikuwa natoka Nairobi bure mpaka hapa, natoka hapa mpaka hata nikitaka kuenda wapi, walinipa barua inasema gari iwe ya GK iwe ya raia nipande free.
Huo ulikuwa wakati wa Rais Moi.
Hey, good, unajua ne serikali itakapo kuweko karibu na mimi, nikipata dhiki yoyote inijali, inishughulikie kama mwenyeji. Hapo ndio nikajua kweli mimi ni nyota, niko karibu na Kaisari. Nilipoona kondakta wao nimemshika, amefika madamu hapa nini, kwa sababu amekanya, amekataa kusikia nyayo yangu, gari imepepa Mungu asikate nini tikiti. Hata walifukuza haka jamaa. Kalipoona bwana wananibusu bwana, wewe ndio mwenyewe mtu wa setani, wanatetemeka karo, wananiwachia mia. Na mia hiyo ilikuwa mingi sana. Finja mia. Ni hivi haki. Hii kazi nimewacha. Wacha hapo overall, wewe ndio conductor peke yako. Walimngurumia. Nimemuumiza kama jui, na lakini tena wananibusu compromise. Hapo nilipenda Kaisari, nikajua Kaisari ndio wako na kampuni kubwa katika mataifa.
Okay.
Na ndio mimi nataka kuamkia. Wataona saiti ya mambo yangu kama hii kecha imeisha. Wasije wakinihoji kwa msituni. Hii kadhebeu kamkanga haka unaonako hata ndisi hapo.
Hakuna.
Sasa ni kama tu nimerend.
Labda huyu Mungu ambaye nazungumza naye saa hii ana simu, labda kuna mtu ambaye ametaka kumletea security venye unasema, anaweza zungumza naye kwa njia gani?
Oh. Basi afike hapa aone.
Aje tu mwenyewe asikupigie simu.
Hata nipikie. Oh, nimpe.
Uko na namba ya simu? Eh.
Oh, 07 40 136 898.
Okay. Aje mwenyewe ajionee hapa, akupigie umdirect.
Yeah. Ninaweza kumdirect.
Okay.
Ama akiulizia tu Shimanyiro kwa Rasta. Kwa Rasta man, kombe Rasta man. Hata that father wanajua sana.
Oh, third father. Wewe ndio Mungu wa tatu yani.
Hey, hey, Mungu watatu.
Wa pili ni yupi yani?
Wa pili ni Jesus.
Okay.
Hey, I'm that father. I'm father who live in holy. So I'm father, Jesus is son, and then the Holy Spirit is that. So we are working together. Of course, huwezi kuona kama una imani unaweza kuona. Ndio ninasema ukitembea na wa imani ni sawa. Na lakini manabii wa makelele, hii watu makelele mimi sipendi. Hata Jesus hakuwa anapenda. Alienda kwa kanisa na Haleluya. Hata sisi wa Roma mnataka tupige kelele kama nyinyi. Unajua nilikuanga na Yesu. Mimi sina Biblia hapa.
Ah. Ehe.
Hata ukileta pasta hapa, pasta wananiogopa.
Mhm.
Ni patu wako kwa kunda tu wanaongea. Anijue tu mwenye ananijua. Wa! Anataka tu hata kujitoa.
Mm.
Ama nipite tu niwaheshimu.
Mhm.
Pasta ni wezi.
Mm.
Kwa sababu hao wanachangia kusema kaya ni mbaya, na Biblia inasema nyinyi wakemeaji kemeeni na vitu vikali kidogo ili muofu waokope.
Mm.
Wanajua vikali hiyo ni nini?
Kale ni
Si ni kaya hii pana.
bangi.
Si ndio inaogopesha tu shetani peke yake?
Hiyo ya Wajackoyah hiyo sasa.
Si ndio?
Mhm.
Sasa vitu vinaogopesha muofu na wewe unaogopa nini? Ni ukichochea mpaka wanaharibu mataifa kuwatanganya.
Eh.
Mataifa wanajua tu watu wa Mungu wanasema. Ni kumbe ndio wanawapoteza, ndio shetani anayewatanganya ulimwengu.
Okay.
Hey, hata socha akija hapa mimi huwa namwambia hii kaya hii ni vinywa vya simba ndio watawala kama nyinyi.
Mm.
Hata mimi si raia. Hey, I'm right to have free.
Okay.
Hii ni yetu. Unaona? Hey, hii ndio vinywa vya simba. Hey, nawaambia mpaka wanafurahia, sio mbaya.
Mm. Okay, asante sana kwa muda wako. Labda utatembeza boma. Nadhani nimesikia kwamba hii ni heaven, hapa ndio mbinguni. Na pia kuna jehanamu.
Yeah.
Ningependa sana kuona pia jehanamu inakaa namna gani. Yeah, so guys, see you again on the next one. Tumekuwa tukimsikiza Mungu hapa, Mungu wa Kakamega. See you again on the next one. Hello viewers, how are you doing? Jina langu ni Zadok Thomas na leo nimekuja kutembea Kakamega County na niko na Pasha TV pamoja na Shiracko Media. Tumekuja kumtembelea Mungu wa Kakamega. Ya, kuna jamaa ambaye anasema kwamba yeye ndio muumba vyote. Kwa hivyo hapa ambapo tumesimama tuko heaven, Kakamega County. So wacha ni tuweze kumtembelea Mungu wa Kakamega aweze kutueleza labda ana yapi ya kusema. Yeah. So father, vipi? Ehe. Yeah, naona hapa ndio heaven. Leo tumekuja kutembelea tuone una nini hapa kwenye heaven hapa.
Oh, hapa sasa hii ndio nyumba inaitwa entrance, ambapo ndio ifuatiwe Great House of the Kingdom, kulioko na kazi mingi industry hapo pata, lakini hii entrance hii inaitwa court.
Mhm. Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
Sasa nimejenga OD, ndio hiyo ya nyasi hiyo ya watu kupumzikia usiku mchana, na hii mabati inaonekana hapa itakuja hivi mpaka hapa, na hii hapa ndio entrance, ndio itainuka ikue G.
Ehe. Kwa hivyo hii ni O na D.
Na ifuatayo ya nyasi tena ni D.
Okay.
Kwa hivyo hii ni mabati itakomea hapa, ni itachora G, mtaona tu na macho.
Ehe.
Mimi ndio engineer.
Mhm.
Halafu na tena mabati hii itakuja kufunika mpaka line tu ya hii huko.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio itakuwa G yenyewe.
Okay.
Mimi ni mtaalamu.
Kwa hivyo hii nafasi hapa ni kwa ajili ya kujenga nini?
Hii
Mhm.
nafasi itakuja mabati moja moja mpaka ilingane na hii, na hapo katapaki kakorto, na huko ndio marumu kutoka tu hapo.
Mhm. Okay.
Ni moja tu mpaka hapa.
Mhm.
Sasa hapo ni mlango wa chuma kama entrance, main gate.
Mhm. Okay. Labda hii nyumba nayo.
Sasa ndio hii itakuja, bado haijaisha, ndio itakuja mpaka round hivi, itatengeneza G.
Okay.
Na tena iende mpaka hapo ifunike hizi mapranda mbili hii. Sasa itakuwa tu G yenyewe.
Labda ina maana gani? G for yote.
G yote inakuwa God.
God. Okay.
God. Yeah.
Mhm.
Sasa hiyo ndio inafanya niwaambie mtu anaweza kufanya na mimi kampeni kwamba anafikiria kazi yangu anataka. Nimwambie mimi sio mwakili vile unasikia pali mtaalamu.
Mm.
Hao kwa nyinyi mwakili, ni nani aliyejenga nyumba yake kwa jina lake?
Hayo ni maandiko ya Biblia.
Ni nani aliyejenga nyumba yake kwa jina lake?
Okay.
Sasa mimi ni mtaalamu. Na utaalamu unaanza mpaka hii nyumba ifanye Nikiongeza ifuatayo, hata kazi itakuwemo. Itaandika kazi watu wengi ambayo watakuwa washirika wangu.
Okay.
Kwa sababu mtu akiangalia kama amekuja tu anaone, atafanya nataka nyumba kama hii, hata kama haitasoma hivi, lakini vifaa vikuwemo kiasi.
Kwa hivyo utakuwa na hekalu.
Si ndio?
Okay. So shughuli gani ambazo zitaweza kufanyikia hapa kwenye kichumba hapa?
Sasa hapa ni kuweka tu uonyesho, ninaijua. Yaani vitu vya maajabu, yaani vya ishara. Hata vijiti vya ishara, kabati vya ishara, itaonekana tu.
Okay. Itakuwa hapa. Na hapa? Hapa kwenye.
Hapa sasa ndio akeni kupumzikia. Si unajua nyumba ya mabati?
Unaweza tuonyesha? Unaweza tuonyesha.
Hapa sasa ndio kabranda ka usiku, kamchana, kanyumba kamchana hapa.
Hapa mahali.
Kicha unastarehe hapa. Kama kamekwisha uzuri hapa itakuwa smart kabisa.
Labda hizi benchi zina maana yake kwa sababu naona kuna vyumba vitatu, kuna hapa, kuna hapa, alafu kuna pale.
Yaani ukipata watu wamejaa hapo, wanakalia hapa.
Okay. Wale ambao wamekuja kuona Mungu.
Hata na wanakaa pale smart. Natakana tuchenge hata tu blast pakue pale pazuri. Hewa.
Lazima mbinguni kuwe kuzuri.
Kuwe pazuri. Hapo ndio pa kuandikia hako kamesa hako.
Okay.
So unaona hata ka draw kako ndani.
Naona kadro kako pale.
Unaweza taka kuandika katu.
Na Mungu mwenyewe ni fundi, wewe mwenyewe ndio ulitengeneza ama kuna fundi uliita hapa?
Si ndio? Si ni mimi. Mimi ni fundi.
Muumba wa vyote huyu.
Fundi.
Okay. Sasa labda tutembeze maeneo mengine kwenye hii heaven tuone. Yeah. Labda naona kuna vehicle parking pale, labda kuna wageni ambao wanakuja na magari. Pale.
Sasa wakicha na kare, sasa tutatengeneza roundabout pale ingine kwa sababu hii itaenda hivi mpaka kwa hiyo fence, hata itapita kwa sababu tena huko ipite.
Okay.
Hii sehemu ndio ya Credit House.
Ehe.
Itakapo kuweko na mradi wa industry of sculpture made by wood and clay.
Okay.
Tunaenda kwa nyumba muone mfano. Kwa sababu ndio nyumba yangu kamili inaitwa Holy Spirit.
Holy Spirit. Sawa sawa, acha tuweze kuiona tuone.
Hapo ndio ilikuwa parking vehicle.
Parking, vehicle parking pale.
Yeah.
Okay. Ehe. So hapa pia kuna Jehanamu bado
Jana mwiko kwa nyumba kwa kasakati.
iko ndani ya nyumba. Okay. Tutembelee tuone. Okay.
Unaona hii sakati?
Ehe.
Hiyo sakati ni yangu. Okay, income. Sasa hii sakati hii, watoto hata wamewacha kuacha mlango, lakini iko njia. Lakini hii mlango imesua.
Njia hii. Okay.
Huyu mwanamke huyu
Huyu mwanamke, ehe.
ndio Holy Spirit, Holy Spirit mwanamke. Uranga papa ndiye Bwana wa roho, papa wa majeshi, papa wa hasira, mfalme wa wafalme. Nyumba yake ndio hiyo.
Okay.
Sasa tunaipita tunaiingia pande hii. Si unaona? Ni sura ya mwanamke ndio hii.
Naona kuna mwanamke ana ushanga. Ehe.
Huyo. Sasa hii ndio kashetani kanatanganya watu na hii. Ndio wanasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vyenye dhahabu na fedha, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Sasa hii ndio hakina heshima.
Kina heshima.
Kinatanganya watu na kupoteza kwa hiyo mcholobo.
Oh, hiyo mkia yake hiyo. Okay.
Ndio atanganya nao watu wakipotea.
Hebu tupe history ya huyu mwanamke huyu. Tupe history yake, yeye anafanya kazi gani huyu?
Huyu sasa ndio nyumba yangu, nyumba ya Mungu hii. Vile unasikianga Mungu mkuu aishi kwa nyumba ijengwayo na makono ya mwanadamu tu, bali Roho Mtakatifu.
Okay.
Huyu mwanamke ndio Holy Spirit.
Oh.
Na ni ana makono. Makono inatakana iwe hapa mabawa paka nje huko. Sasa itakuwa room mbili underground.
Oh.
Tena ingine hii huko hivyo. Na huyu mwenyewe anastahili two floors. Alafu inakuwa 3 rooms by 6 floors underground.
Mhm.
Hii ni nyumba kubwa sana.
Mm.
Nimeweka tu kasaini hivi.
Oh.
Sasa entrance yake iko huku.
Oh, sasa pale kule kwengine kuna nini?
Ni nyumba ndani. Wapi?
Pale hapo nyuma ya
Si ni mkongo tu. Sasa ndani kuna nyumba yake.
Aha.
Si ni nyumba tuingie.
Mhm.
Kulopo ilikuwemo lakini iliungua.
Mm.
Ni huko siti ndio iko. Si unaona jana?
Oh. Oh, Jehanamu ni hapa. Oh, hapa ndio mambo huteketezwa sasa.
Hii ndio jana.
Ya mtazamaji, hapa ndo Jehanamu. Ehe.
Watu wanakaanga huku kama kumba kumbe hapa.
Oh.
Huwezi fikiria ati mtu ni
Hapa ndio Lucifer anaishi, shetani mwovu.
ndio hapo.
Okay.
Anaambia mambo yangu watu wake hapo.
Oh.
Hapa
Kameramani unaweza ona vizuri hapa.
mulikako
Hapa ni underground hapa. Mulika tatu hapa.
ota waliwacha, iliwacha mto.
Ehe. Mhm.
Sasa hii ndio inaitwa kama unaweza kuwa mkeni, si ndio?
Mm. Mhm.
Na uone ni usiku, mimi sio Mackenzie wa kukuambia mpaka ukae na mimi tu kwa sababu mimi silali.
Mm. Mhm.
Utapumzikia hapa. Hata hii neti nafunga huku, alafu unajilinda hapa.
Eh. Mhm.
Yeah.
Okay. So hapa ni pa wageni hapa. Okay.
Kulopu ilikuwa hapa niliungua. Nitaweka tu ingine hata yeah.
Yeah, eh. Sasa Mungu mwenyewe ukaa wapi?
Inakuanga.
Ulala wapi?
Si huko.
Oh, kule juu kule kwingine.
Huko kwingine kwa kaofisi.
Okay.
Sasa hapa ni kwa mkeni.
Mhm.
Hayawe mwanamke awe mwanamume, hawezi kukesha na mimi bila kulala.
Mm. Eh, usingizi muhimu.
Nyumba ya wageni. Ni muhimu kwa watu wengine bwana.
Mm.
Sasa huwezi kufanya mpaka wakae ngumu kama mimi.
Labda haya maeneo nayo hapa.
Sasa hapa ndio mimi ukesha.
Mhm.
Unaona hapa? Ndio mimi ukesha hapa.
Mhm.
Na kesha nikaandika vitabu hapa mpaka mlango inakaa tu hivi, haifungwi.
Mm. Nakaa wazi tu.
Wazi tu.
Okay.
Kwa sababu nikifunga nitafungia wageni wengi, hata malaika natakana wawe tu sawa.
Mhm.
Sasa hapa ndio naandikia. Unaona makalamu hakuna kazi mingi.
Yeah. Naona kuna wino hapo, kuna vitu vingi.
Unaona makalamu zingine ziko nje sana na hii ingine.
Mm.
Nimeandika sana.
Pale juu kuna Father of Fire Talent. Pale juu.
Father of Fire Talent.
Okay.
Naona mawaidha hii.
Mhm. Hiyo ni Ten Commandments ama ni gani hapo juu?
Yaani hapo wanasema birds with same feathers fly together.
Yes.
GK inamaanisha God is for Kenyans. Where there is great God, there is great Satan. Naona mila yangu siyo ya visasi, bali vitakatifu, watakatifu waliye na imani ya kuona viumbe.
Mm. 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 Asema Bwana na Bwana ni wewe sasa Mungu. Okay.
Mimi ndio nasema hivyo.
Eh, eh.
Alafu imani
That is Second Timothy. Oh, kwa hivyo haya ni maandishi ya Biblia haya.
second. Kuna mengine ya Biblia ina afford, yani great house of the kingdom.
Oh. Mm. Mm.
Sasa mtu kama mchawi, mganga, mlevi ni kinyume hapa, hao ni wazinzi kama kisa tena.
Mm. Okay.
Kwa sababu hawana maendeleo, wanataka wakanyakie mtu chini.
Mm.
Mlevi hajui kitu, anafuatia mwendo wa simu, na mwendo wa simu hufuatia maiti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Usiseme ulevi ni mzuri.
Ulevi si mzuri.
Na mchawi naye ni roho wa mwovu, naye anakasia mtu kumfungia maendeleo.
Maendeleo.
Sasa mkihalalisha hii watu,
Mm.
maendeleo itakuwa kitoko sana kwa taifa.
Mm.
Hey, maendeleo itakuwa ngumu.
Okay.
Yafaa wapewe discipline.
Mm. Discipline.
Watu hata wenye kuomba kutoa pepo watakuwa hapa kwa maskani pa watakatifu ndio watakapojenga, waombe wachawi waruti sawa na kuenda kwa kazi, yani kwa mafamili, si ndio?
Mhm.
Wakishindikana ni teketezo. Hata wazimu wakiombewa pepo lisipotoka ni kuteketea. Hao ndio makuku.
Mhm.
Mnalisha tu watu ambaye ni makuku wanastahili kuteketeza, mkifikiria ati oh, ni msaada kwa Mungu. Hapana, mimi ndio mwenyewe ninasema
Mm.
Okay.
Hata Matthew 13 nilisema namna gani? Hapo mwisho Papa atakuja kuvuna mavuno yake akiteketeza makuku na kuweka kalani mwake watu wazuri wasanifu. Kwa hivyo vipae hiyo msitetee. Kutetea visiteketeze. Nao ni maoso. Aurumiaye aliye motoni ufurutwa pia naye uwe. Venye nimesema huyu ndio makuku ni hivyo. Tutapaki tu mzuri.
Na kuna hawa watu wengine nimewatembelea, kuna Yohana Mbatizaji wa Bungoma, kuna pia Yesu wa Tongaren, lakini hawa watu ukiwaangalia ni kwamba wameandika pia Biblia zao, hawatumii haya maandiko ambayo Wakristo wanajua. Kwa hivyo wewe labda umeandika vitabu vyako pia?
Vitabu.
Kama Biblia hivi.
Nimeandika. Vitabu vyangu vyote naandika vinahusu mwisho wa dunia. Kwa sababu hii kichwa changu ndio mwisho wa tu.
Okay. Dunia.
Labda wameandika zao na lakini sidhani kama vinaweza fanana. Kwa sababu nilikueleza mmechungulia. Mnasikia Mungu analala?
Halali.
Hawana malazi. Hawalali.
Oh, wale ambao wanasema kwamba wao ni Yesu, wanalala wale.
Alafu si unaona ya hao ni maescort. Tena wanajifungia pale. Wewe unafikiria analala tu mmoja mlango ikiwa hivi. Hata ukiuliza watoto wako hiki kuku ingi ni majirani. Hakuna wakati wanapata hata nimejifungia hapa ama nimelala hapa. Nikiwa hapo
24/7 unafanya kazi.
hizi miaka zote.
Okay.
Na imagine sina hata security. Nalindwa tu na malaika bwana. Si unaona ni mbaya. Ikiwa raia ni wabaya, hao ni makondo. Ndio wamekusudia Kaisari kufanya nini? Kutawala. Na sasa Kaisari pia asinielewe, ache hii miaka. Tokea wakati huu wajulishe nastahili security na watumishi.
Okay.
Wanisaidie. Kazi itakuwa huko. Hii kitu naweza weka chini wakati wote. Bora tu hiyo ianze tu, hata iweke mlango. Hata tunaweza chenganga nikiwa pande nyingine. Hii karibu ianguke. Si unaona? Hii ni nyumba gani?
Naona kuna begi hapa, kuna bag pale kubwa sana, kuna ingine labda ina nini?
Hii ni ya rangi iko ya kuandika sign light na hii ni nguo.
Okay. Nguo za Mungu sasa. Okay, na hapa labda tuongelee pia hapa. Nini iko hapa?
Hapa iko ndio kiti.
Naona kuna Nadic gives you the oh, kiti.
Si ndio kiti hii? Suna nati ke. Nati gives you the answer of your hope, good or evil.
Nadic nini? Nadic.
Nati si ni hii kaya mnasema hivyo.
Oh.
Yaani inakupatia jibu la wazo lako. Liema.
Wazungu wanasema sativa, hiyo inaitwa sativa. Ehe.
Lakini nati hii tena ni yenyewe.
Eh.
Yaani ukiwa mjinga utasiti kuwa mjinga, ukiwa mwakili utasiti kutakasika, ndio inamaanisha.
Okay.
Sasa mtu aliniambia tu unaombanga kwako, somako hapa.
Prayers.
Tusome hapa kwanza. GK, God is for Kenyans. Voice of God. Training of sculpture made by wood and clay in great house. So unaona, prayers is not allowed.
Second Timothy.
2 Timothy chapter 2 verse 20 ndio inasema katika nyumba kubwa avimo vyombo vyenye dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo.
Okay.
Vingine vina heshima, vingine havina. Si nilikwambia vyenye heshima mfano kwa hii. Ai, wameiba.
Oh, kuna kitu kimeibiwa hapa.
Wameiba. Imeisha. Sasa hii kisicho na heshima ndio niwaachia. Huyu ni shetani. Hii kitu ni kanzu.
Kuna hii kitu iko hapa mbele hapa. Hiki ni nini?
Hiyo si ndio anatanganya nayo watu. Wewe unafikiria shetani anatanganya dunia kwa nini?
Oh.
Ndio hiyo.
Ehe. Oh.
Usifikirie ni uongo ingine. Aliwaambia mwanamke kula hii kitu ni nzuri.
Kula ile tunda ile sasa. Yeah, so jambo lako la mwisho, tumeshukuru sana kwa muda wako. At least umetukaribisha vizuri. Labda kuna kitu hapa nje ungependa kutuonyesha ama
Si niwaonyeshe kwa hii nyumba kwa nje.
sawa.
Ndio mjue kweli ni changamoto.
Yes.
Haya.
Hii changamoto ndio
Hapa mahali kuna bado ni pa wageni kukaa.
nilikuwa ni wakeni. Nikaa hapo nafikiria uko poa kabisa sasa. Sasa hii ndio nyumba unaona. Nyumba ya mtu inaweza kaa, Mungu inaweza kaa hivi.
Aha.
Silii bure. Hii kitu maua ilikuwa hapa. Jamaa huyo kaidi akauzia mtu akang'oa nini ilikuwa hapa.
Nini?
Fence kubwa.
Eh.
Hii nafasi ilikuwa tu hapa. Nilikuwa naweka ngazi ndio ninanyoa nafyeka kwa sababu inakinga mvua isiangushe haka kasepeo kanga haka.
Okay.
Sasa wakang'oa. Unaona vile ilivyo? Kanaweza anguka tu wakati wowote.
Hii mvua kubwa ikija inaweza.
Hey, ndio kwa sababu nimesema ai, hata mimi nimeteuliwa tu na changamoto bwana.
Na hii ni heaven.
Hey bwana.
Heaven haifai kuwa hivi.
Haikai, haifai. Kila wakati inaweza kuanguka tu, unaona hata hii imebala.
Ehe.
Imekiraka hapa, nimeweka ili zibuluka. Hey, ilianguka hapa nikaweka.
Eh.
Hapa ndio haka, nimeweka makaratasi. Nyumba ya Mungu iweke makaratasi kwa ukuta. Hiyo ni mbaya.
Mawe labda una plan ya kutengeneza permanent.
Huyu mwenye aliuziwa hapa na ndio akaenda, ili huyu amenunua mara mbili mwenyewe. Hey, anataka sijui ajenge hicho.
Oh. Na iweje uko ndani na tayari naona wamesha fence, wameshanunua.
Si ndio amenunua na amelipa ule shamba yangu, amelipa yule mjamaa alikuwa hapa, ndio ninamwambia mkora yule aliyeuza mali sio yake, hata amenunua mwenye amenunua isiyo yake. Mimi naweka saini, ninauza nijenge nyumba hapo, na anaweka simu, anaweka nusa yake.
Oh.
Hey.
Kwa hivyo wanataka kutoa heaven hapa kwenye hili shamba. Wako na plani ya kukutoa. Wako na plani ya kukutoa hapa ama inamaanisha nini?
Si ndio?
Okay.
Sina maanisha wamekula wameuza wanaweza kunitoa. Hati ni place yao. Sasa hiyo nisiposaidiwa na serikali hata naweza ishi msituni tu. Kwa sababu Mungu hatakikani duniani. Lakini kama Mungu ni mwenye hekima, hiyo nyumba ikwishe, nitoe mfano raia hawa waaibike. Na hii shamba kwangu, kwa matakwa yangu, kwa mafikirio yangu, ningesema hakuna mtu amenunua hapa. Amenunua kwa nani?
Hakuna.
Hakuna mtu amenunua hapo mbele. Amenunua kwa nani? Huyu kijana hakuwa na wake. Hii namba yote hii shamba hata huko ni yangu. Inasema Alfred Ndeta.
Ulizaliwa hapa?
Si ndio? Sio ati nimekuja kwa wenyewe. Mimi ndio mwenyewe. Hao ni customer. Mimi ndio landlord.
Okay.
Ya, namba inasoma mimi. Sasa hiyo tunaweza fanya namna gani? Sasa naweza kataa hata nikipomoa hii naweza jenga hapa.
Pole.
Ama ni Na lakini si nimeweka tiki ati amenunua. Amenunua kwa nani? Hiyo ujanja hata watoto wakishika kwa malamineti wafanye ujanja hiyo, waende wapeane shamba waniuzie mtu hapa.
Okay.
Juu hawakununua kwa mimi. Hii simu kama imekucha, fuata taratibu bure. Tena inaweza kupeleka pahali hujui. We nikuuzie ng'ombe yangu. Sasa we ulipe shahidi na mimi uniwache hivyo. Unaona? Hiyo ni mzuri.
Si mzuri.
Niuziwe kwa boma. Na pesa uchukue uende. Na mimi sina pesa ya kujenga. Inafaa serikali ihudhurie ama iende tu hivyo. Hiyo nataka ku update.
Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Okay.
Yeah, so guys, you have been watching Shiracko Media and Pasha TV. Jina langu ni Zadok Thomas na tumeweza kuongea na Mungu mwenyewe hapa. Mungu anaitwa Father. Yeah, tumeweza kuzungumza leo, tumekuwa hii siku yote hii tumekuwa heaven kwa Mungu na ameweza kutuambia stori zake.
Father.
Kuna interview ambayo iko pale kwenye YouTube channel. Kama uliweza kutazama ile interview, enda pale kwa Shiracko Media, ingia pale Pasha TV na utaweza kuona interview. Tumezungumza karibu 1 hour akisema lengo lake duniani, kwa sababu anasema kwamba alitoka mbinguni, na pia tumeweza kutembelea heaven, ameweza kutuonyesha kule ndani, na pia kuna sehemu ambayo ni Jehanamu. So comment section iko open. Kama una swali kwa Father hapa unaweza Uliza pale kwenye comment section na kila kitu kitakuwa sawa. Subscribe kama hujaweza kusubscribe, na pia kwenye hizi channel tumeweza kuactivate ile join, ile membership. Unaweza ukanunua pack pale, unaweza ukanunua package pale kwenye join membership. Na itakuwa sawa sana, utapata benefits ambazo utaweka pale. See you again on the next one. Bye bye.